Sawa.
Huko shambani.
Ndio.
Shambani unawaambia nini wananchi kwa ajili ya kilimo?
Nataka niombe hivi, ukiona viongozi wote wa duniani wakistaafu kazi huwa wanalima. Nyinyi hamuona na feel nini hapa? Usiniambie kiongozi gani kastaafu serikalini akaenda kufungua gereji. Nani?
Hapo kiukweli sijui.
Mizengo Pinda analima. Marehemu Edward Sumaye analima. Sijui Edward Ngoyai Lowassa analima na ng'ombe anao. Haya, wewe una mipesa yako na kutafuta nini? Lazima tulime, viwanda tuachie wazungu kwa sababu ni mashine, lakini unatia mbegu chini na kuja juu. Tulime, tunavyolima tunaipata nchi iliyokuwa bora, ndio ya kutunza rangi za blue. Una swali jingine?
Ah, kiukweli hapana. Ila unazungumziaje mahindi haya?
Mahindi ya Yanga ndio Yanga hii unaiona sasa hivi.
Rangi laini au?
Mahindi ya Yanga ni magumu, hata kama unavyoyatafuna vipi. Unaona Yanga sasa wanapita wakati mgumu, wamekula yale mahindi.
Ah. Bwana wewe.
Simba wanakula ndizi ya sukari, wanaita pukusa Kizaramo.
Azam je?
Azam wanategemea umeme, ukikatika shughuli imeisha.
Wewe.
Ndo mimi huyo.
Bwana noma sana. Kwa hili shamba lako hili.
Hili ni shamba langu unaloliona na nimewekeza of course. Unajua wengi wanataka kumuona Maneno10 akiendesha gari akiwa yuko beach. No, unawekeza kwenye ardhi. Ukiwekeza kwenye ardhi hata viazi vitamu ndio vinafanya. Kwa sababu gani? Hata ukila kuku wa kizungu ndio mwanzo wa Kiingereza, kuna haja kwenda tusheni?
Ah, hiyo haina hiyo.
Haina haja kwenda tusheni. Ukitaka kutembea sana kujua mipango, kula kuku wa Kiswahili kama mimi ukamtupe gari yako jogoka utapata.